Karibu tena mdau na mtazamaji wa SAMSHOPZONE. Naitwa Mr. Sam. Tuendelee pale tulipoishia. Na kama unakumbuka katika video iliyopita ni kwamba tuliweza kumalizia katika kipengele cha products. Sasa kuna kitu kimoja ambacho tulikifanya hapa hatukuweza kupata majibu. Nilikwambia kwamba haijaweza kupokea message. Okay, tutafungua kwa mfano katika bidhaa hapa. Mtu akishabonyeza info ambapo ina maana anaenda kununua, ana njia mbili za kutuma ujumbe. Either hapa talk to us, na maana atatuma ujumbe na maelezo yake hapo, ataandika then atatuma, ndo huu ujumbe utakaofikia utakuja kuupata hapa kwenye conversation. Sawa, kwenye upande wa office hapa kwenye conversation ndo kama ambavyo unaweza kuona huyu mtu ujumbe wake uko hapa, ujumbe aliotuma na ujumbe ambao amejibiwa. Okay, sasa kitu tulichokifanya sisi muda ule tulituma hapa via email. Ukiweka via email hapa ndo inaweka maelezo ya kwanza hapa. Je, either unaweza hapa ukaongeza maelezo mengine mbele au ukafuta haya ukaandika mengine. Kwa mfano request information on main bag, then atasend. Okay, kabla ya kusend hapa lazima ataandika jina lake. Sawa, let's say Samuel, then ataandika email yake hapa labda hivyo, then ataandika namba yake ya simu, lakini hapa unaona ni option, sio lazima. Then atatuma email. Akishatuma ujumbe huu, ina maana atasubiria majibu. Na wewe sasa huku ukija hapa hauwezi kuuona kwa sababu ameandika via email. Kama ni via email, ina maana ukija kwenye email zako huku, kwenye email ile ambayo ulifungulia ile application, ndio sehemu ambayo utakuta huo ujumbe. Sawa, utakuja kwenye email uliyofungulia. Sisi tulitumia Sam Online Investment hii hapa. Okay, then utakuja kwenye email zako hapa uweze kuona kama kuna nini, kuna ujumbe ambao umeingia. Na kama ujumbe upo, ina maana utauona. Kwa mfano kama mimi hapa bado hii email haijaingia, lakini najua muda na wakati wowote itaingia. Sasa wakati tunasubiria hii email iweze kuingia huko, tunaendelea. Nilikwambia katika kipengele kingine tutakachokuja kukiangalia ni kipengele cha send notification, lakini pia tutaangalia katika kipengele cha statistics. Leo tuangalie kwanza katika kipengele cha statistics. Tukigusa hapa statistics, wote tunajua kwamba statistics ni mambo ya data, yani inakuwa inaonyesha data fulani kwa mfumo fulani hivi kama graph hivi. Haya, ukiona hapa tukifungua kwanza itaonyesha mwezi na mwaka. Kwa hiyo hapa utakuwa unaonyesha, unaangalia kama ni mwezi Januari, utaangalia kama mwezi Januari. Sasa hapa kuna Julai kwa sababu huu ni mwezi Julai. Kwa hiyo utaangalia mwezi Januari walioangalia ni wangapi, waliotembelea tovuti yako, I mean web, nani application yako. Sasa hapo kwa sababu sisi ni mwezi huu, tutabonyeza kwenye show ili tuweze kuona kwa mwezi huu. Ukiangalia hapa inaonyesha tarehe 18 mpaka tarehe 10 na ngapi? 19 hapa. Ndio grafu yetu inaonyesha hapa ilipanda kidogo. Ni kwa sababu hapa mimi hii application nimeidownload leo usiku huu tarehe 18, na wakati na download ilikuwa saa 7 na sasa hivi ni saa 8 wakati ambapo niko na shoot video hii. Kwa hiyo unaweza kuona inaonyesha hapa kama ina maana watu waliangalia wengi, itakuwa graph inazidi kufanyaje? Inazidi kupanda. Hapa ni kwa sababu ni mtu mmoja, lakini ikipanda itafika kwenye 10 na watu wakiwa wengi zaidi, na graph yako itakuwa inazidi kuwa kubwa zaidi. Okay, tuangalie sasa katika kipengele kingine ambacho ni notification, send notification. Hapa send notification ni sehemu ambayo wewe utahitaji kutuma notification. Sawa? Hapa ukibonyeza new message, ina maana ukituma hii, kila mwenye application kwenye upande wa notification huu ujumbe utaingia. Kwa mfano, uandike hapa, labda uandike, labda useme office notes. Okay, no, tuseme labda new information. Sawa? Tuandika ujumbe unaotaka kuutuma wewe. Sawa, nasema update. Let's say update.
Then utaweka picha unataka kuiweka. Kama kuna picha unataka uweke utaweka, sio lazima uweke picha, lakini unaweza ukasema then haya hiyo no, iwe ni kwenye, yani iapie kwenye application, yani ifunguke iwe ni kwenye application au iwe ni kwenye section fulani. Kama ni kwenye section utaweka kwenye section, then utaweka nini hiyo section ambayo miongoni mwa section zako, section gani ndio iapie hiyo hapo. Kwa mfano tukisema kwenye products tutaweka, ina maana itaenda kuapia kwenye products peke yake. Okay, then kwenye web ina maana itaapia kwenye website, then utaweka link ya ile website. Custom message itaenda kwenye message, sawa. Send message, send chat message. Okay, tuanze kwenye application, then tumeweka hapo okay. Baada hapo tutabonyeza next, ndio unaweza kuona hapo kwamba ujumbe wetu uko hivi. Sasa sisi tunataka hapo kwenye subtitle ndio sehemu unatakiwa kuandika maelezo yako, sawa, kwamba labda we shall have an update on this app, sawa. Alafu baada ya hapo utaweka next, then utasend, sawa. Ukisha send sasa, kila mwenye application hii akifungua, kama ameweka ameallow notification, na maana notification itaingia, ataiona notification inaingia. Lakini tofauti hapa, akija kwenye application, kwenye notification ataikuta kwenye notification center hapa, atakutana na hicho kipengele. Haijafika bado notification, ndio maana ikifunguka hapa inaenda kwenye nini? Kwenye ujumbe, kwenye message. Lakini ile ikifika hiyo notification itaingia hapa kwenye kipengele cha notifications hapa, sawa. Kwa ujumbe wote utakao utuma kwenye notification pale, ukituma ukiandika hapo new message, ukituma itakwenda hivyo, itafikia pale. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa upande wa notification. Kwa hiyo utaweza kuweka notification yako na itaweza kwenda kule unakotaka iende. Kama unataka iende kwenye section moja, itaenda kwenye section moja. Okay, sawa. Kwa hiyo tukutane katika video ijayo ambayo tutakwenda kuangalia sasa katika kipengele kingine kabla hatujaenda kwenye masuala ya ads, maana kwenye ads ndipo kwenye kipengele cha mwisho. Na kama kuna swali dondosha kwenye comment hapo ili kusudi tuweze kujuzana vizuri. Asante, uwe na wakati mwema.